Na mzee Kea si Reverend wala si pastor. Wakija watakuja kwako wewe, hata kama ni wanaume watakufuata wewe direct, wewe ndiwe Reverend. Haya mafuta ulimwagiwa wewe, hakumwagiwa mzee Kea. So kama huyawezi, mwambie askofu, hii mafuta ni mazito, siyawezi, ninamuondolea. Reverend Mary, wewe ndiwe mzee Kumu yuko pale, wewe ndiwe Reverend. Mzee Kumu ameketi yuko pale. Wakija washirika watakufuata wewe Mary, watakufuata mzee Kumu. Aliyemwaga mafuta ni wewe, si mzee. Mzee alikuwa pale kushuhudia ukimwagiwa mafuta. Bwana asifiwe sana. So mtu asikuletee. Bwana asifiwe sana. Wewe Yesu makofi mazuri. Kuna watu watatu ambao Mungu hafanyi kazi nao. Watu wangapi ambao Mungu hafanyi kazi nao? Mtu wa kwanza ni mtu mjinga. Mungu hafanyi kazi na mtu mjinga. Mungu hafanyi kazi na mtu pumbavu. Mungu hafanyi kazi na mtu pumbavu. Mungu anafanya kazi na watu werevu. Mungu hafanyi kazi na watu wavivu. So wa kwanza ni na wa pili ni hawa watu pumbavu na jinga ni pamoja. Mungu hafanyi kazi na watu pumbavu, ni watu jinga. Hiyo ni moja. Mungu hafanyi kazi na mtu mvivu. Namba 3, Mungu hafanyi kazi na mtu muoga. Mungu anafanya kazi na watu wajasiri. Mwaka huu wa 26 Mungu atafanya kazi na watu jasiri. Mungu atafanya kazi na watu waoga. Mungu atafanya kazi na watu pumbavu. Mungu atafanya kazi na watu wavivu. Wavivu wote watanyimwa chakula mwaka huu. Wavivu wote watanyimwa sima. Mbona yule hamlipige makofi? Biblia Takatifu inasema na mvivu asile. Bwana asifiwe sana. Na watangazia washirika nyote mnaokuja ibada ya katikati ya wiki, karibuni, lakini kafanye kazi kwanza, uje ibada baadaye. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa kwa watu wenye bidii na watu werevu. Wajinga wote hawatafanikiwa, pumbavu wote hawatafanikiwa, wavivu wote hawatafanikiwa, waoga wote hawatafanikiwa. Kila mtu mwoga hatafanikiwa, kila mtu mvivu hatafanikiwa, kila mtu mjinga hatafanikiwa. Mungu atatembea na watu werevu, watu wenye akili, watu wenye bidii. Mungu atafanya kazi na watu wenye kuota mbali. Mwaka wa 26 una baraka kwa watu wenye bidii.
Amen.
Na rais wa Kenya anataka watu wenye bidii. Rais wetu wa Kenya anataka watu wenye bidii. Hustlers. Hustler. Watu wa hustle. Si asubuhi mpaka jioni. Bwana saidie. Bwana nipe rabasia rabasaka. Hapana, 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 hapana. Mwaka huu fanya kazi. Mwaka huu erevuka. Mwaka huu kaa jasiri. Ondoa uoga, ondoa wasiwasi. Maombi na kazi, ibada na kazi, huduma na kazi, huduma na kazi. Ukimaliza kuombewa.
Kazi. Aliwaponya Yesu, aliwaponya akisema mmefungua, mwacheni aende akafanye kazi. Alipomwambia mwingine akasema amepona, nenda ukatoe sadaka kama Musa alivyokuagiza. Sasa useme sina sadaka mbele Yesu, sina sadaka, kwambie omba ukapone. Mambo si rahisi. Mwaka huu mambo si rahisi. Biblia utauziwa 1500, 1600. Biblia zingine hata 3000, Biblia zingine hata 5000. Just a Bible. Na wewe hata kununua Biblia hujui ni bei gani. Nampenda Bwana waligera, hata Biblia hujui ni santi ngapi. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Wenye imani wanaenda kiwango. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani wanaenda kiwango. Wenye imani wanasonga mbele. Wajasiri wanaenda kiwango. Hata pepo upagaa watu wajinga. Hata pepo upagaa watu wajinga. Hata pepo, hebu mwambie asikie huyo. Hata pepo, mwambie asikie, hata pepo. Wanasema mkora kuangalia matembezi. Mkora, mkora, hata huyo woza anaangalia matembezi. Unatembeaje barabarani, unatembeaje? Hata mkora anaangalia unatembeaje, unatembeaje. Akiona unatembea kwamba unajiweza, hata mkora anainywea. Amen.
Amen.
Pepo hapagai mtu mwerevu. Imani hubebwa na watu werevu.
Amen.
Imani hubebwa na watu jasiri. Imani hubebwa na watu wanaojielewa.
Amen.
Asiyejielewa hawezi beba imani. Utapagawa kila siku, utakemewa pepo kila siku. Jinga. Werevu wanapona kwa imani. Biblia inasema na wenye haki wataishi. Wenye haki, wenye haki, mwenye haki ni mtu mwerevu anayejua haki yake. Mwenye haki ni mtu wa bidii anayejua haki zake. Mwenye haki ni mtu mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen.
Utamaliza mwaka ni mzima, utakula vya bei ghali. Utakula, hebu rudia, utakula, utakula. Mwenye haki atakula vya bei ghali. Mungu hana upendeleo. Mungu hawezi abariki huyu aache huyu. Mwaka huu baraka zitaachiliwa kwa kila mwenye bidii na kila mwenye haki na kila mwerevu na asiyekuwa mwoga. Musa akawatuma, nendeni mkapeleleze nchi, enendeni mkapeleleze nchi, enendeni mkapeleleze nchi. Akachagua kila kabila, kila nyumba mtu mmoja, endeni mkapeleleze nchi. Wakaenda kupeleleza nchi, wakaingia nchi ya Kanaani, wakaona zabibu mbivu. Ulikuwa ni wakati wa zabibu zinaiva, wakakata kishada cha zabibu, wakasonga mbele kidogo, wakakata kishada cha zeituni, wakasonga mbele kidogo, wakachukua kungumanga, wakaja nazo. Amen.
Amen.
Wamepata zabibu, wamepata tini, kungumanga na vingine wakaja navyo, lakini wakaona Wa nchi ile wakawaangalia, ni mijitu mikubwa inayotisha. Bwana asifiwe sana. Waliporudi wakawaambia, tumekuja navyo kweli hapa, lakini hakuendeki. Tumekuja na matunda. Sikia, sikia, waoga na wajinga, waoga
Na wajinga.
Tumetuleta kweli, lakini huko kuna majitu tena tumeona manefili huko na wana wanaki, hakuendeki, hao wenyewe kwa wenyewe wanalana. Na sisi je? Mwoga, mwoga, sema mwoga, Sema mwoga.
Mwoga. Mwoga.
Wapo wanawasikiza wajumbe waliotumwa Kanani, na ni Mungu aliyewaambia waende Kanani, na hapa kuna mtu asiyeamini, mwoga tena pumbavu. Hakuendeki Bwana Musa, hakuendeki huko, kuna majitu na vishada simeleta, lakini hakuendeki, na dhahabu simeleta, lakini hakuendeki, na kumbuka simeleta, lakini hakuendeki. Ujumbe huo ukawavunja moyo, watu wakavunjika moyo sana, wakasema tuwapige kwa mawe hawa wakina Musa, tuwaue kabisa, turudi Misri, turudi Turudi Mjinga utamani kurudi nyuma aache wokovu.
Misri. Misri.
Mjinga utamani, rudia hilo, mjinga utamani kurudi aache wokovu. Mvivu utamani kurudi nyuma aache wokovu. Mvivu, rudia hilo, mvivu utamani kurudi nyuma aache wokovu. Woga, mtu mwoga utamani arudi nyuma, maana akiona majaribu yamesimama anaanza kurudi nyuma. Asena ngo asena asena nzovu sio nzovu, maana kila mzini ni kwamba kana lume. Sasa mwana anaongea, ndovu anakuja nyumbani kama hakuna wanaume na mzee yuko pale. Ndovu, ndovu, hawa ndovu huko wanakosokoka, wanakuja nyumbani kama hakuna wanaume. Mzee akachukua uta tayari akaanza kuwafuata. Aliposonga karibu nao, ndovu anakuja naye akaanza kurudi nyuma tayari mzee, na uta na mshale, na uta na mshale. Mama anasaka unga, mara amekanyaga unga. Ah, baba mnakanyaga unga. Nafika kale mwoga, mwoga, si umeshika upinde na mshale, si ukumage basi, si udunge ndovu, lakini kulia kushoto, ndovu anakuja kushoto. Ndovu anaingia nyumbani kama hakuna wanaume wako, lakini kubavu. Mwaka huu, mwaka huu, nataka watu, mtu jasiri atajenga nyumba, mtu jasiri atakuwa na biashara, mtu jasiri atafanya makubwa, mtu jasiri, mtu atafanya mambo makubwa. Mtu mwoga, kila kitu ni mwoga, mtu mwoga. Sianze biashara hatafilisika, sinunue gari haitaanguka, sijenge nyumba basi sema sababu mimi siukope pesa pale nitalipa na nini? Mwoga. Wow. Bwana asifiwe sana. Lakini mmoja akasimama, jasiri aliyetumwa na Musa akasimama, akamwambia Musa, sikiza, huko tulikoenda mimi hata nimechagua mahali pangu tayari. Ilikuwa kitu nani, mnakumbuka? Pale Kalebu akaambia mkutano, tulieni mkutano, tulieni, niwaambie, nimekuwa huko anaposema huyu kuna manefili na wana wa Anaki, mimi nimechagua tayari ploti yangu huko. Wanamwangalia, anaambia tutaenda, tutaenda, tutaenda.
Amen.
Tutaenda. Sikiza nikwambie, tunaingia 26 na vishindo.
Amen.
Safi.
Tunakanyaga 26. Nipe tano, nipe tano za nguvu, za nguvu, za nguvu, za nguvu, za nguvu, nipe tano. Tunaingia 26 kwa nguvu, kwa nguvu, kwa vishindo, kwa vishindo, kwa vishindo, kwa vishindo, kwa vishindo, kwa vishindo, kwa vishindo. Tunaingia 26 kwa fujo. Bwana asifiwe sana. Waoga wote wache nyuma, songa, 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 songa. Tunaingia 26 kwa vishindo, kwa vishindo, kwa vishindo, kwa vishindo. Kila pasta, acha woga, acha wasiwasi, acha kulialia, jitie nguvu, jazwa, jazwa. Wow. Tumekuja na vishada tena, nimeshapata ploti huko Kalebu. Kama huyu haendi, narudi Kanani, narudi Misri. Sisi twavuka. Bwana asifiwe sana. Nani wanasema twavuka? Nani wanasema utafanikiwa? Nani mwoga? Nani mwoga? Nani mwoga? Nani mvivu? Nani mvivu? Nani jinga? Werevu wanamiliki nchi. Werevu watafanikiwa mwaka huu. Tunapitia sehemu ya kwa hilo neno. Joshua chapter 2 verse 1. Wengine wametumwa, wacha wale waliotumwa na Musa, kuna wengine wametumwa tena, ndume mbili, ndume kama hizi ziko hapa hivi, ndume mbili kama hizi ziko hapa hapa, ndume mbili kama zile ziko pale pale, ndume mbili. Nao wameketi wawili wawili, pale wawili, hapa wawili, hapa wawili, pale wawili, wawili wawili, hapa wawili, hapa wawili, hapa wawili, pale wawili. Bwana asifiwe sana. Twende Joshua chapter 2 verse 1. Wakatuma wengine wawili. Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri, watu wa Kenya hii, watu wanaowaona ninyi washirika wa Safina, wanajua ninyi watu powerful, wanajua ninyi watu wenye Mungu mzima, wanajua hakuna kinachoshinda Mungu wenu. Wakituona wanayeyuka, wanatetemeka. Lakini hapa kuna mtu mwoga. Enda tebe nino, enda tebe nino, enda tebe nino, enda hendaje bemino. Sikiza nikwambie, kuanzia leo weka jasiri. Tatembea na watu jasiri mwaka huu. Nitaombea miujiza watu jasiri mwaka huu. Wakuta watu watafanikiwa jasiri mwaka huu. Watu wasiouoga watafanikiwa mwaka huu. Watu wenye bidii watafanikiwa mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Twende chuo.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
Enendeni mkautazame mwaka huu wa 26.
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu.
Bwana asifiwe sana. Sikiza Bwana, wakati mwingine Mungu anatumia watu wa ajabu ajabu sana. Wakati mwingine anatumia watu wa ajabu ajabu. Yaani watu ambao kama watu hawawapendi, Mungu anapenda kutumia hao. Hivi anamtumia kahaba mwenyewe. Kahaba alikuwa muuzaji. Kahaba ni muuzaji nini? Kahaba ana biashara gani? Ana biashara gani? Bwana asifiwe sana. Na Mungu anawaongoza wanaenda kwa mtu kahaba anaitwa Rahabu. Kwa nini? Kwa sababu kahaba ni mwerevu, si jinga. Anajua kuongea, anajua kupanga wanaume vizuri maneno. Kahaba ni mwerevu, anajua kukuarrange vizuri, kukuweka kwenye target.
Hakuna kahaba mjinga. Mkifanya mchezo mtakonyohoa na makasi. Wanajua kuongea, wanajua kumpanga mtu, na kahaba si mwoga. Kahaba ni mwanamke jasiri anayejielewa, anamtwisti mtu si mmewe mpaka amlipie nyumba mwezi mzima. Unafikiri jinga huyo? Anamtwisti mwanamume mpaka aache familia yake amsomeshee watoto wake. Unafikiri jinga huyo? Ana lugha, ana ulimi, ana mistari, ana mistari. Bwana asifiwe sana. Anajua kufanya vituko mpaka mtu akaacha kwa nyumbani akatelewa kwa huyo. Unafikiri jinga huyo? Wakaenda kwa kahaba, akawapokea. Haogopi mgeni. Kahaba haogopi mgeni, anampokea na anamtwisti vizuri. Bwana asifiwe sana. Twende chuo.
Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku huu ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Ni mjinga huyo? Ni mjinga huyo? Mwanamke anaweza kuficha ndume mbili nyumbani mwake atakai. Kaeni hapa, hakuna kitakachowasumbua. Mfalme ametuma askari amri, askari wamekuja na silaha, tunawatafuta wale wandume wameingia kwako, wanawaambia yeye nani wamekuja, kisha wakatoka. Hapa hakukai watu. Hii si nyumba ya kuishi watu wanaume. Wanakuja kisha so wamekuja kweli, kisha hii nyumba yangu si nyumba ya kuweka wanaume, nyumba ya kuingiza kisha. Bwana asifiwe sana. Anaeleza ujuzi wa kazi yake. Nyumba yangu si nyumba ya kuweka wanaume, wameingia kweli, lakini kisha wakatoka, na mimi sifuatilie kutoka wanaenda wapi. Wametoka wakaenda zao. Shikeni hiyo njia mkaangalia ukitoka. Jasiri mwerevu, jasiri werevu, jasiri werevu. Twende chuo mwanangu.
Ikawa kama wakati wa kufunga lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuata walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume.
Nataka msikize ule ushuhuda.
Akawaambia wale wanaume.
Nataka msikize ule ushuhuda huyu mwanamke, na ndio ushuhuda wa mwaka huu vile sisi tunavyoingia. Ushuhuda ule mwanamke ule anapoambia wale wanaume, ndio sisi tunaingia huu mwaka. Twende chuo.
9. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi nchi hii,
Mungu ametupa sisi mwaka huu.
na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Watu wote wanaogopa, wanayeyuka kwa ajili yetu sisi wana Safina. Mpe mwenzako mstari wa hekima. Soma hapo kuanzia hiyo 9.
Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nyinyi nchi hii,
Mimi najua kwamba Bwana ameshawapa ninyi mwaka huu wa 26.
na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu,
Na vitu vyote mwaka huu vinatetemeka.
na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Kuyeyuka ni kufanya nini?
Kuyeyuka, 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 kuyeyuka.
Bishop.
Wenyeji wa nchi wameshikwa na woga, wameshikwa na woga, wameshikwa na mkandaa, wameshikwa na mkandaa, wameshikwa na lukago. Nini ingine tena inamshika mtu mwoga? Nini ingine inamshika? Mchecheta. Wameshikwa na mkandaa na mchecheta na lukago, hawawezi inuka. Sisi twaingia, wenyeji wanatingisha na hawaendi, sisi twaingia, sisi twaingia, sisi twaingia. Sikiza vizuri, kama uko pamoja na mimi, pokea baraka zako, maana tunaingia mwaka huu kwa vishindo na kwa ushindi. Tunakanyaga mwaka huu na sisi ni wazima. Magonjwa 25, laana 25, upungufu 25, kufilisika 25, 26, kupokea, kujenga, kupanda, kumiliki, kutamalaki, uzima. Pokea. Twende chuo.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri.
Ehe. Ehe.
Tena mambo hayo mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Yeriko ina ushuhuda. Ehe. Ehe.
Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote.
Ehe. Hata malaya anayasema moyo umeyeyuka. Moyo umeyeyuka. Moyo ukusikie vizuri. Moyo wewe. Nataka ulisikie vizuri. Baadaye niambie pastor. Bwana atukuzwe sana. Wana moyo umeyeyuka. Wakati watu wenye nguvu wakiingia kwako, watu huyeyuka mioyo. Tunaingia 26 na vishindo. Tunaenda kupossess. Tunaenda kuchukua. Hakuna mtu mwoga hapa. No coward. No foolish. No laziness. Sisi tunaenda na nguvu. Tunaenda na uwezo. Na mamlaka. Na mamlaka. Sio kulialia sisi. Hatulilii. Bwana asifiwe sana. Shika kuvyoga. Yoga. Sasa bado nikufuteni jasho nikutaniwe vipi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Sikiza vizuri. Watu wanapoinuka, chukua vitu. Woga uliwaingia majeshi wakati wenye ukoma wanawafuatilia, wakasikia vishindo, wakasikia vishindo, woga ukawaingia. Jeshi la Shami likaacha vitu vyote hapo, likatoroka. Woga. Watu wenye ukoma wakafika hapo kambini, walichukua vitu vyote vizima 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 vizima. Sikiza mshirika wangu, chukua vitu vyote vizima vizima, kazi chukua mzima nzima, mshahara ongezwa mzima mzima, nyumba jenga kubwa kubwa, pesa pokea kubwa kubwa, biashara ongeza kubwa kubwa. Nanyi wahubiri, hubirini watu wengi wengi, madhabahu ziwe moto. Nasema pokea, ondoa woga, vaa ujasiri. Ni wewe wewe, watu wengi wanakungoja ukawakomboe. Vaa ujasiri. Wanayeyuka, wanayeyuka. Tulienda Kibokoni, nikawa tuna nia ya kuanza kanisa kule, nikachukua timu hapa, tukaenda Kibokoni na mwingine ya Sabato, tukaenda, nikawacha huko tu nikarudi, wakafanya huduma. Mara ya pili wakakwenda tena, kuna kanisa huko Kibokoni la bishop mwingine akanipigia simu, Bishop Changawa, wananiita bishop. Mimi sasa nimekuwa bishop, sijui hata bishop uko rangi gani, sijajua hata ubishop unakaa rangi gani, sijafikiria mahali ya uaskofu. Wamezoea kuniita bishop, kwambia na Nasikia umekuja Kibokoni na timu mnataka kuanza kanisa. Pastor, mnataka kuwa kanisa langu. Ninyi mkija Kibokoni basi hakutakuwa na kanisa langu. Wote watawafuata ninyi huko. Sasa nakuomba Bwana usije tena huko. Safina ikiingia Kibokoni basi ile makanisa kwa kule itanywea. So Bishop Mabonje akanipigia kuna jina lake, mimi namjua. Ni rafiki yangu. Hata kama yuko ningelimwambia hapa. Bishop Mabonje akaniambia hiyo safina ikija huku basi mimi sina kanisa. Kaambia sisi tuliitwa pale na mshirika wangu, alikuwa mshirika wangu hapa. Akasema hapana, huyu alikuwa wangu tangu nikasichana kwa Sunday school. So nakusihi tu na wakikuita wahudumieni alafu mrudi Malindi. Muniachie watu wangu wa Kibokoni. Waliposikia waliyeyuka. Amen. Watu wa maziwani wameanza kuja kwangu. Tunasikia safina inakuja Ganda maziwani. Tutafanya SK ikauke. Tutafanya SK ikauke. Wanakuja na wanaongea haya maneno watu. Ninyi hivi mkija fungua kanisa mmemaliza. Mumemaliza SK. Mubando andala. Mubando kuboma. Ukalika ndani. Bwana asifiwe sana. Watu wanaposikia habari zetu wanayeyuka. Sikia, tunaingia mwaka huu kwa vishindo. Mimi nakwambia sisi hatushindwi na chochote. Tunakanyaga twapita. Utawala ni wetu, ushindi ni wetu. Ondoa woga. Hebu mguse mwenzako mwambie ondoa woga wewe. Ondoa woga wewe. Ondoa hofu wewe. Acha tuingie 26 kwa vishindo. Wae. Twende chuo. Naongea na mtu. Naongea na mtu.
Kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni yeye ndiye Mungu.
Kwa kuwa Mungu wenu yeye ndiye
Mungu. Katika mbingu juu na katika nchi chini.
Tunakamanya kako.
Basi sasa nawasihi, niapeni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani, ya kwamba nyinyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, na ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
Already wanakuomba sisi hisani. Sikiza nikwambie, ukipata nafasi ya kuchukua, chukua. Ukipata nafasi ya kukamata, kamata. Mwaka huu nasema pokea kila utakacho. Ukipata nafasi ya kuchota, chota. Chota uzima, chota afya, chota baraka, chota amani, chota, chota. Usiogope watu. Chura hulia mtoni, ng'ombe kunywa maji. Wacha chura alie, ng'ombe kunywa maji.
Amen.
Wacha chura wapi? Na wewe ng'ombe kunywa. Wacha waongee. Chukua, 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 chukua. Komoa, komoa, komoa. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Wacha waongee. Kanyaga kwa uweza. Roho wa Mungu pamoja nawe. Roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu ndani yako. Ondoa woga. Mwaka huu kila wa bidii atafanikiwa. Mwaka huu kila mwerevu atafanikiwa. Mwaka huu kila mwenye nguvu atachota. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo wanaofanikiwa ni wenye nguvu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya imani. Acha woga.
Wenye 26 wanayeyuka. Tulipotuma manabii walikuja wakatuambia 26 na wingi wa baraka, lakini lazima muwe siri. Amen. Amen. Nipungie mkono nikwambie sasa. Nani ana maono ya mwaka huu? Nani ana maono? Nani ana ndoto? Nani ana ndoto ya mwaka huu? Mwaka huu natarajia kufanya hili. Mwaka huu natarajia kufanya hili. Hiyo ndio ndoto. Mwaka huu natarajia. Nani ana ndoto ya 26?
Amen.
Nauliza tena. Nauliza tena. Mimi nina ndoto ya mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Na ndoto ya kufanya vitu ambavyo mwaka jana sikuweza kufanya. Mwaka huu lazima nitimishe. Nina ndoto. Ninaona maono ya hii kanisa kuisha. Ninaona maono ya kujieleza mambo mengine sitawaambia. Nitawashuhudia yakitimia.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Wenye imani wanaenda kiwango. Una maono, una ndoto, una ndoto, una ndoto, una ndoto.
Amen.
Una ndoto. Mwalimu, una ndoto, una ndoto, una ndoto, una ndoto. Kanisa, una ndoto ya 26. Una ndoto, una maono ya 26. Au unaingia bila maono, unaingia kimongomongo. Maana mtu ambaye hana maono anaingia kimongomongo, maana haoni nyuma kuna nini, mara amegonga tipu. Mwenye maono huenda kimbelembele, akiangalia anapokanyaga. Mwenye maono, je, una ndoto? Una ndoto?
Amen.
We, hapana, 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 hapana. Kuna mtu ana ndoto hapa?
Amen.
Kama nione mkono mtu mwenye ndoto. Nione mkono mtu. Kama huna ndoto weka mkono chini. Kama huna ndoto weka mkono chini. Mimi hata sina ndoto kabisa. Si ndoto ya kulala ukorome. Ndoto zangu mimi si nzuri nzuri, achana hizo ndoto zako za kufukuzwa na ng'ombe. Nani mwenye ndoto ya mwaka huu? Unataka kufanikiwa kwa jambo moja, unataka kufanikiwa kwa jambo fulani, hiyo ndiyo ndoto. Sasa naingia kwa neno. Ila hata ilikuwa ni yes. Ilikuwa ni introduction. Hii ndio nakuingia kwa neno. Kwa hiyo nataka nikutangazie, kama una usingizi sasa lala. Kama una usingizi lala. Kama una usingizi lala, lala. Kama una usingizi, kile kipindi tunaingia, hiki tunachoingia, kile kipindi kingine. Kama una usingizi, lala, lala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kitabu cha